Samahani, niwaombe sana kwa wale wapenzi ama wafuatiliaji wa chaneli yangu. Dawa hii sio ya majaribio, dawa hii haihitaji kujaribu na usiweze kumfanyia mtu ambaye hauna malengo naye. Yaani nikisema hivi ina maana kwamba ninaeleweka vizuri sana, kwa sababu hii dawa ukimshika kama ni mwanaume ni ameshikika, hawezi akabanduka, hawezi akatoka kwako kamwe. Kwa hiyo usije ukaitumia dawa hii kwa yule mtu ambaye haumpendi, umemtamani, alafu unaona tu nitumie hii dawa ili nimpate mtu fulani. Baadaye inaweza ikawa jakawa matatizo makubwa sana, kwa sababu hii dawa ni ya moja kwa moja. Hakikisha unayoenda kumfanyia ni mtu ambaye una malengo naye na ni mtu ambaye labda mwanzoni alionyesha malengo ya kuishi na wewe, lakini ikafikia pahala akaona wewe haumfai na akaona akuache au kutelekeze, aidha labda amekuzalisha, aidha mlikubaliana vizuri, umetambulishwa kwa wazazi. Nikuombe iwe hivyo, maana dawa hii sio ya majaribio, ni dawa ambayo yenye nguvu za ajabu na ni dawa ambayo inaweza kamshika mtu na akakufanyia chochote ama lolote unalolihitaji. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Kwa wanaume naomba mnisamee kidogo, hii haina namna kwa sababu vile vile tumezoea kuchezea watoto wa watu. Acheni tu tulogwe umbo sisi. Ila kwa mwanamke kidogo furahia, kwa sababu ni habari njema kwako. Na vile vile hii dawa nimeitafuta kwa muda mrefu, nimeisakanya kwa muda mrefu. Nataka nikuelezee jinsi ya kuweza kuitengeneza hii dawa na jinsi ya kuweza kuitumia, alafu mwisho wa siku uweze kumkamata ama kumshika huyo unayemhitaji, awe ni ubavu wako wa milele au awe ni mume wako wa maisha yako yote. Karibu sana. Bwana, kwanza niwaombe samahani kidogo muweze kunifanyia jambo la kiungwana, tuweze kuikuza chaneli yetu hii hapa kwa kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia kabisa wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Kwani unapobonyeza alama ya kengele pamoja na subscribe unakuwa tayari umeshajiunga, haina gharama yoyote, na unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia video zetu pale tunapo-upload na mafunzo mazuri kama haya ya kuweza kukusaidia. Huenda hapa ungetoa fedha nyingi sana ili kuweza kupata msaada, lakini mwisho wa siku unakuwa umepata bure kwa kusubscribe channel yetu na bando lako tu, unaingia kwenye channel yetu, basi moja kwa moja unaweza kujipatia tiba yako nzuri kabisa hii hapa. Huenda ulishaitafuta ukatapeliwa ukafanya nini, lakini mimi niko kwa ajili ya kukusaidia na niko kwa ajili ya kukuonyeshea tiba ilivyo moja kwa moja uweze kujitibu mwenyewe. Karibu, na nikwambie tu dawa hii ni kama vile mwanzo nilivyokuambia, sio dawa ya majaribio, na usijaribu kuitumia kwa mtu ambaye hauna malengo naye au mtu ambaye unajua kabisa huyu leo imekuwa hivi, kesho sitamhitaji tena. Usijaribu kufanya hivyo kwa sababu itakuja kuwa na madhara makubwa sana kwako pamoja na kwake, kwa sababu pale mtu atapokuja kukung'ang'ania wewe alafu wewe haumuhitaji, tayari una mipango yako mingine, itakuwa ni kero kubwa katika maisha yako na huenda ikaleta hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo karibu nikukaribisha na unisikilize. Bwana, kwenye video yetu hapa kama unavyoona, hii ni video ambaye ni ya kuonyesha kabisa uzuri. Huu ni mti aina kwa sisi tunafahamu unaitwa mshona nguo. Mashona nguo haya ni kama majani fulani hivi ambaye yanatoa vimiti fulani au vitunda vyake fulani au inazaa vitoto fulani ambao unavyoona ndio hivi vyeusi vyeusi ambavyo vinaweza ukipita hapo vinaweza vikakuganda katika nguo yako na mwisho wa siku tukaita shona nguo. Hii shona nguo bana ni dawa nzuri moja sana, japokuwa ina kichanganyio chake nitakueleza hapo mbeleni, lakini vyote vinapatikana kirahisi na unaweza ukavipata kabisa, kwa sababu kama haya majani unayoyaona au haya matunda unayoyaona unaweza ukayapata popote pale, huwa hayana uchoyo wa kuota. Popote pale yanaota, wewe tembelea tu kwenye viporipori au kwenye mashamba shamba, unapata kabisa kwa uzuri na unaweza ukayafanyia kazi. Bwana, hii kazi yake kama unavyoona mimi ninavyochuma hivi na kuyakusanya, basi mwisho wa siku na wewe unatakiwa uyachume uyakusanye kwa kiasi fulani na uweze kuyatengeneza. Kutengeneza kwake ni rahisi sana. Tafuta kitu ambacho unaweza ukasaga. Basi kama ni jiwe utatumia kwa kusaga, uhakikishe kabisa hilo jiwe ni stili, yani ni gumu ambalo halipuputiki, ili uweze kusaga upate unga unga wake. Basi ukishapata unga unga wake huu unakuwa tayari imeshakamilika dawa ya kwanza. Lakini hata hivyo vile vile inabidi utafute dawa ya pili Ili uweze kuchanganyia, ili uweze kupata mchanganyiko wa dawa yako ambaye ni imara zaidi na ni smart zaidi. Lakini hata hivyo kupata kichanganyio chake sio kazi ngumu, ni rahisi sana, kwa sababu vichanganyio vyake huwa vinauzwa hadi katika maduka ya kawaida ya asili, vinauzwa kwenye maduka ya kawaida, kwa sababu kichanganyio chake ni kama unavyoona hapo pichani, ni asali na hii hapa. Kwa hiyo ukishasaga tayari, ukishapata ule unga wake, haya majani ukishapata, yani umeshasaga tayari kidogo tu, size ya kawaida, yani sio ikiwa mingi sana, hapana. Labda kama unahitaji kuhifadhi ndani kama mimi nilivyohifadhi, ndio unaweza kufanya vile. Kama unahitaji kwa matumizi tu, unaweza ukatengeneza kidogo sana, yani kidogo tu size ya matumizi, and then ukaachana nayo, maisha mengine yakaendelea baada ya kutumia. Na mafanikio yake hupatikana pale tu unapoitumia hii dawa, kwa sababu hii dawa pale utakapoitumia, utakapokutana na yule mtu wako ni mara moja tu, tayari anakuwa ameisha nasa moja kwa moja, na haina tena kusubiria sijui siku ngapi siku nini. Kufanikisha kwako ni kuweza kuonana na huyo mtu ambaye unahitaji akuoe, au unahitaji akufanyie kila kitu, au unahitaji awe mtu wako wa milele. Lakini sio kwamba ina mazingira sijui uende ukatambike sijui ufanye nini. Hapana, ni simple sana. Kichanganyio chake ndo kama nilivyokuambia, ukishasaga haya matunda tuseme, au haya majani au hivi miti, ukishavisaga uzuri kabisa, ni unajua kabisa hapa vimelainika na vimekuwa laini kabisa, ambayo havina tatizo lolote, yani imekuwa ni unga unga, natakiwa huo unga ule mlaini kabisa. Kama inawezekana hata unaweza ukasaga, alafu baadaye ukachukua nani kama chujio lile, ukatia ule unga pale ukachekecha. Katika hali ya kuchekecha huo unga, unaweza ukapata unga mwembamba mlaini zaidi. Basi ukishapata unga mwembamba mlaini zaidi, unatafuta asali kidogo sana, hata kama kile kijiko kidogo. Ukishapata asali kama vile kijiko kidogo sana, alafu unaweza ukakoroga pale, ukaichanganya dawa yako uzuri kabisa, tayari kwa matumizi. Sasa matumizi yake unaitumiaje? Nikwambie tu kwa wewe ambao uko serious na una shida ya kufanya hivyo na unahitaji kiukweli ukweli hii dawa, naomba ushushe comment hapo chini unahitaji matumizi yake, alafu mwisho wa siku tutawasiliana, nitakuelekeza, kwa sababu kuisema huku hadharani inakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kuna wengine vile vile wanahitaji tu kutumia kwa kumkomoa mtu, labda akionekana mtu anamng'ang'ania, mtu anaumia juu yake, anasikia raha na furaha. Basi sio hivyo. Lengo letu sisi ni kusaidia kwa wale wenye uhitaji, na lengo letu sisi ni kuwasaidia wale watu ambayo wana uhitaji wa kitu fulani. Lakini hii sio dawa ile tu ambaye ya kuweza tu kufanya fanya tu hovyo hovyo, mwisho wa siku ikawa ni matatizo. Nimekuambia kupata jinsi ya kuitumia, matumizi yake. Shusha komenti yako hapo uniambie na uhitaji wa hiyo dawa, alafu mimi nitakuelekeza, tutatafuta njia ambayo ni sahihi kabisa ya kuweza kuelekezana. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza. Ila kwa wale wanafamilia niweze tu kuwaambia endelea kuenjoy.